Of course, karibu sana AYO TV, na AYO TV imepata nafasi ya kukutana na wapambanaji mamalkia wa nguvu ambao wameamua kupeana sapoti kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya namna fulani hivi ya maisha yakaweza kuendelea. Mama zangu, shikamoni.
Marhaba, ujambo?
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba.
Mmependeza sana.
Asante.
Leo mmekuja kumsapoti mwanamke mwenzenu Malkia. Hichi alichokifanya kwanza mnakizungumziaje?
Kwanza ni kitu kikubwa sana, kitu kizuri, na pia kimeweza kutunyanyua wanawake wengine, kutupa hamasa kwamba kumbe tunaweza tukafanya kitu kikubwa kama hichi. Kwa mimi namshukuru sana na nampongeza pia Fatma kwa kile ambacho hatua ambayo ameipiga, na kwa upande ambao ameshika, yani ameangalia zile changamoto afu akazishika, kwa sababu mapambo sasa hivi ndo yako hot, kila mwanamke anapenda kupendeza sasa hivi, na pia chakula kwenye shughuli zozote, hamna shughuli bila chakula. Kwa hivyo ni vitu viwili ambavyo ni vizuri na yeye ameweza kuvishika.
Zaidi ya uigizaji sisi ni MC. Kwa hiyo ndugu yetu Fatuma amefungua hichi alichokifungua kwa sababu tunaweza tukachukua package nzima. Kuanzia bibi harusi atapambwa hapa, chakula kitapatikana hapa, MC tutapatikana hapa, music itapatikana hapa, hata usafiri, hata akitaka kusingwa, maana mambo ya Kizanzibari yapo ati.
Hatari. Umesema ni MC. Shughuli ndogo watu wanawaona sana kwenye movie. Shughuli ndogo kabisa ambayo mnaifanya kwa gharama ya chini ni inaanzia bei gani?
Biashara mapatano mwanangu. Kwa sababu tunapokea wateja wa aina tofauti kwa uwezo tofauti. Kwa hiyo sisi hatumwachi mteja peke yake.
Mi kwa kweli nawashukuru sana kwa sababu Mama Natasha ni ya part ya family. Nishafanya kazi naye sana toka na marehemu Mama Abduli. Alikuwa MC wangu nyumbani kwangu na harusi ya mtoto wangu. Kwa hiyo tukafanya kazi, nikaona Mama Natasha ananifaa.
Mambo ya mawinguni hayo.
Naomba support yako. Light. Light, naomba kidogo support yako. Yeah, thanks.
Ni moto balaa, hatari fire. Marika waniwekea mwamvuli mkubwa sana, hata ile michale ya mbali ikiruka haiwezi kunifikia, inaniziba na mimi nabaki kuwa salama zaidi, au kuwa na juu zaidi. Marika, Marika unanipenda Marika.
Ndugu yangu Pierre, mambo vipi bana?
Mambo ni fire, mambo ni moto.
Madili yanazidi kuongezeka.
Yaani ni moto balaa.
Leo tumekukuta hapa. Umepewa ubalozi, umepata shafu gani hapa?
Yaani ubalozi mkubwa zaidi ya hapa. Jana yenyewe pia nimepewa ubalozi wa zima moto. Yaani fire.
Hatari.
Fire, nimepewa ubalozi.
Ehe.
Yaani mimi nazidi kuwa mabalozi wa mabalozi. Juu kwa juu. Afu mabalozi wale mabalozi wa juu. Pierre, Pierre atabaki kuwa juu. Bidox number one, number one.
Wamekupa ubalozi kwa walikuambia vigezo ama utakuwa unafanyaje ama ni nini? Wao zima moto.
Au zima moto nawapenda kwa sababu nilikuwa naemirisha, yani kwamba kila mtu jamani, hapa nini nana mnafaa tingisha hapa.
Fire extinguisher.
Mnatakiwa mwe kila sehemu, kila mtu anafaa tingisha.
Fire extinguisher.
Ya kuzimia ile. Ikiwezekana hata wewe nayo hata ile ndogo, hata ile ndogo wewe nayo hata mfukoni.
Kwa ajili ya kuzima moto utakapotokea.
Mambo yanaweza kunani juu kwa juu.
Umeshaanza kazi rasmi?
Kazi ya
Ya hiyo.
Hiyo tayari pale ilifanyika Mwembe Yanga pale ilishafanyika.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tofauti na hilo hapa tumesikia mambo mengi, tumesikia unampa Jokate madawati. Tulisikia hata yeye mwenyewe akikiri akizungumza hilo. Imekaaje hiyo?
Kwanza kabisa kabisa kwa sababu alishasema atanipa tenda nani kutengeneza madawati. Sasa na mimi niliona kwanza Kama yeye ameshasema hivi kwanza, na mimi nikaamua kwanza kutoa ofa kwanza bure madawati kama 20 hivi.
Do, safi sana.
Ehe, yenye thamani kubwa sana.
Dawati moja na thamani ya bei gani?
Yaani dawati moja nitakupigia mahesabu ukija pale ofisini nitakupigia mahesabu. Lakini na thamani kubwa sana, lakini nimeamua kutoa ofa. Kwenye Jumatatu ijayo itakuwa tayari kila kitu. Nitakuwa nitasafirisha mpaka kupeleka Kisarawe. Ya hiyo ni ofa kwa sababu Jokate nampenda na mimi ananipenda na Kisarawe naipenda na Kisarawe ni ya kwangu. Ni raha tupu
Lengo ni kutokomeza zero.
kabisa kabisa.
Okay.
Kwa sababu mchango ule nilotoa pale, lakini na mchango mwingine tena nimetoa tena kwa madawati tena.
Madawati 20. Thamani yake haraka haraka unajua yote ni gharama gani?
Inafika kama milioni 5 hivi samani haraka haraka.
Milioni 5.
Yeah.
Da, safi sana bwana, hongera sana.
Yeah.
Okay, na hizi ni mishe mishe ndogo ndogo tumekusanya.
Mishe mishe ndogo ndogo za hapa na pale na nini, jazia pale na nini. Najua naye ataniangalia nitapata, yeah, ataniona nitapata ishi kubwa.
Safi sana. Mishe zako, safari zako, safari ya Misri iliishia wapi? Na kunasikia una safari za Oman.
Safari ya Misri imekaa vizuri. Pia napenda kuwaambia Watanzania wote na watao waliokopo nje wajiandae kwenda Misri kwa dola tu 1600, yani kwenda na kurudi, na kuweza kuona hata ule mlima Sinai. Twende tukashangilia timu yetu kwa nguvu. Tusione kwamba sababu imeenda nje tunafanyaje. Twendeni huko kwa huko tukaishangilia kwa nguvu. Mimi mmoja wapo. Yaani kule mimi mmoja wapo, yani navaa kitenge cha taifa kabisa. Siku hiyo niko mstari wa mbele na timu yetu itashinda, Mungu atatusaidia, nchi yetu itabaki kuwa juu kileleni. Mungu yuko pamoja na sisi. Nasema Mungu ibariki nchi yetu na itashinda Tanzania. Nasema tutakuwa vizuri na tutakuwa juu kileleni mawinguni. Ni moto balaa.
Safi sana. Malizia neno moja kwa Watanzania waliokumisi, Watanzania ambao walihisi umepotea, Watanzania ambao wanajua wanauliza sana kuhusiana na biashara ya furniture, umerudi kuendelea na furniture ama ni vipi, bado mambo yanaendaje?
Mimi sijapotea, mimi nipo kwa sababu wanajua mimi nimepotea kwa sababu nakuwa na safiri safiri sana. Hata huu mkoa wangu wa Dar es Salaam napenda sana nikae, lakini nashindwa hata kukaa. Yani ndani ya wiki hata nikae hata wiki moja tu nakuwa sikai. Nakuwa nasafiri sana, madili naenda mara Moshi, mara Arusha, mara Mbeya, mara wapi. Kwa hiyo madili ya juu kwa juu, mara Mwanza. Kwa hiyo hata kukaa hapo. Kwa hiyo watu wanaona kama mimi nimepotea, lakini mimi sijapotea. Nafanya kazi za watu.
Safi sana. Na wamepanda au bado wale wanacheza kwenye 1.5?
Wamepanda zaidi.
Mpaka ngapi?
2.5.
Milioni 2.500,000.
Ni moto balaa na tiketi ya ndege kwenda na kurudi.
Safi sana. Pierre atabaki mwanzoni.
Hatari fire. Mimi kama mimi nitabaki kuwa kama mimi. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Usione wanasema oh nini. Maana walishazoeaga mimi nakaga liquid pale, napiga vionjo vyangu na nini. Sasa ndo wanaona kama mimi sipo. Kwa sababu unapiga madili.
Madili hatari.
Kazi. Kazi.
Na gambe ipo.
Gambe. Gambe ipo kama kawaida, napiga huko juu kwa juu huko. Marika designer, Marika MD, mambo ya kukuniwa nazi. Shidu!
Nana anaikatisha.
Marika designer, umeniwekea mwamvuli, mwamvuli mkubwa. Marika unanipenda.
Neno moja kwa Nana. Kufanya scrub sasa hivi, kupendeza nini, hayo yote mambo.
Nachosema mimi, kama mliona warembo hapo walikuwa wamekaa hapa, scrub, nywele zako, sijui unataka kucha nini, everything. Njoo kwa Nana Ida Beauty Salon. Nana Ida Beauty Salon. Kiboko yao iko wapi? Iko Sinza. Sinza gani? Sinza Mall. Wewe ulizia Nana Ida Beauty Salon, utaelekezwa. Ukitoka pale unakuwa mpya kabisa.
Hatari.
Mimi mwenyewe nikioa nakuja hapa hapa kuja kurekebishwa na nini mambo fulani na nini. Chidu, nakupenda.
Bido, Bido, Bidox!
Hatari. Bana, sisi tutamtembelea siku akienda kukabidhi hayo madawati kama alivyotuahidi, lakini pia safari za kwenda Misri na mambo mengineo mengi. Bana, endelea kukaa karibu na sisi. AYO TV updates more zitakuja, si Pierre tuna mambo mengineo mengi sana kwenye upande wa burudani na matukio mengineo. Naitwa Vido Vidox, anaitwa Edwin TZD, mwanangu Pierre.
Edwin TZ utabaki kuwa juu. Edwin TZ number 1 East Africa. Edwin TZ. So okay.